My name is Francis Anthony kutoka RG Video Production. Soon tutatembelewa na msanii mmoja ambaye anaitwa Mr Benefit. Nadhani vichekesho vyake mnaviona sana katika YouTube na Instagram, anasumbua sana mtoto. Sasa hivi anaingia, nimempigia simu kaniambia yupo njiani. Mr Benefit. Ah, Mr Benefit umeingia mwanangu.
Oa Jombi. Kwanza hiyo bwana hapo ni aje vipi?
Au sio mwanangu?
Good Jombi.
Vipi foleni ilikuwa vipi huko katika maeneo ya kati hapo?
Amna Majax wamekuja kuyumba huku kati, nimeshuka nimetembea na mguu nimewacha huko ndicho anakuja nyuma.
Akishaona alita comedy mpaka kwenye usafiri.
Amna Jombi, wanakuja kuyumba yani kimazingira, yani wanakuja kuletea hizo mbishe za kiwaki hapa kati.
Ah, huyu bwana ndo Mr Benefit. Sijamaliza kusema katokea bwana. Aliniambia kuna foleni hapo mtaa wapi hapo kati hapo Jangwani. Kwa sababu anatokea Magomeni mtoto huyo, akishaniambia kapitia huko njia wapi. Nimemsubiri sana. Yeah, Mr Benefit.
Ya man, ndo huyo mimi sasa, ndo huyo mimi hapo Jombi.
Yeah, huyo ndo Mr Benefit. Mr Benefit bwana unatokea pande gani? Kwa sababu watu wengi sana hawajui unatokea mkoa gani, unatokea wapi, kijiji gani na ulianzia wapi vichekesho vyako.
Sasa hapo Jombi unakuja kunichezesha hiyo mandichi. Mimi nimeanzia huko ndichi huko home huko Chuga. Na hiyo mavichekesho ni kipaji Jombi, sio kwamba ni mtu anakuja kubuni tu, ni hiyo ni kipaji ankoli. Kwa hiyo hapo mimi nimeanzia mdogo dogo, sema ndo hivyo yani hiyo masupport hamna Jombi.
Ah, umeanzia una miaka mingapi yani?
Mdogo kabisa nina uwezo yani naweza nikakaa na familia pale nachekesha chekesha nini watu wanacheka inakaa fresh kabisa yani.
Shule kweli ulikuwa unasoma hiyo shule?
Babako anapiga kitabu ya hela wote babako. Yaani mimi hadi chuo kikuu nimeenda Jombi, unabisha?
Moja jumlisha moja.
11 hiyo Jombi.
Hiyo huyo bwana ndo Mr Benefit. Moja jumlisha moja nakwambia 11. Mbili jumlisha mbili atakwambia.
22 hiyo Jombi.
Asante. Mr Benefit. Katika tasnia hii unaofanya wewe au comedy. Maanake hii ni industry moja kubwa sana ya vichekesho duniani na inalipa. Wewe umekabiliana nayo vipi?
Kivu yani kija na mandonga nini tunapiga fresh yani chali yangu. Kwa hiyo mambisha yani wakija kutuletea mawake hapo tunasororoa, si unaelewa? Yaani ni kutafuta hela tu Jombi. Ni kumenda kukaza, so unaenda na hiyo street ameenda mwenzio Jombi, usiangalie njia aliyofuata mwenzio. Au sio Jombi? Hapo nadhani umenielewa hapo ndichi.
Je, yeah, unamdhamini au unafanya mwenyewe mambo yako, unafanya ile ukipata 200, ukipata 100 ngapi, unaenda sehemu unafanya vitu unarudi?
So 200 yani sina mahali maalum Jombi. Kwa hiyo hapo kama ni vipi yani na uwezo wa kwenda sehemu labda nikakuta director yoyote namuomba na shuti moja nampoza soda, mambo yanakaa yanatulia yani.
Hapa kuna watu wengi sasa hivi wanakutazama nafikiri. Kwa hiyo unawaambia wakusaidie kitu gani yani, au unataka manager au unataka mtu yoyote ambaye anaweza kukusupport wewe katika game yako?
Yaani katika hiyo game hapo ndichi. Yaani hapo nishapata yani bado namba 11 wa kumalizia pale. Sasa hao namba 11 afanye mchakato hapo, nataka kama director au manager nini, mambo yanakaa good Jombi. So unaelewa maisha ndio hivyo ndichi.
Ah, bwana Mr Benefit kiufupi nahisi anataka manager au anataka mdhamini wa kumdhamini katika vitu vyake. Utaviona vitu vyake vingi sana katika nini. Anataka japo kitilist apate manager au mdhamini tu wa kusema bwana Mr, mimi nakubeba mpaka pale, nakubeba mpaka pale, ukutane na nani, ukutane na nani, ili kipaji chako kiendelee. Je, Mr Benefit unaweza kuwataja namba yako ya simu au Instagram unapatikana vipi au YouTube?
Hiyo ma Instagram hapo unanicheki Mr Beneficent Boy hapo ni aje. Ila unaandika Mr Beneficent unanipata hapo ndichi.
YouTube.
YouTube unaweza ukanipata kama Chuga Comedy.
Ah, ni namba ya simu au namba ya simu unakuachenga kutoa?
Namba ya simu wewe nifuate tu hapo Insta utaikuta namba yangu naichukua, sio paka nianze kukutajia hapa masaa inaenda Jombi.
Ah, au sio masaa yanaenda.
Masaa ina sio kwamba sitaki, yani masaa inakimbia.
Hautaki au vitu. Hemu hapo freestyle kidogo za kidogo kama sekunde 3 tu hivyo wajue kama kweli wewe hii game unaijua kidogo.
Leta mic nikusaidie, hii ni aje ndichi.
Ah, unisaidie, anataka nisaidie mic wewe.
Unaona imekuwa nzito Jombi. Oya, ni huyo mimi sasa, baba la baba dingila pambana pambana ya hela wote. Ni hao sisi sasa tunakuja ya hela wote kasi ya 4G hapo baba la baba. Naitwa TV gani hapa?
Hii RG RG RG.
Ndio inaitwa RG.
RG.
Mbona sasa ni aje? RG TV. Ni hao RG TV hapo baba la baba, wafuatilia hapo ndicho utakuta makideo yangu kibao ya kushanto baba la baba. Au unabisha nitokea hapo ndichi. Maisha hiyo Jombi.
Ah, Mr Benefit bwana anazingua kweli. Mr Benefit bwana. Huyu mchekeshaji, yani unaweza usile ukaangalia huyu jamaa. Poa.
Hapa nahisi umemjua vizuri Mr. Benefit. Mimi mwenyewe nilikuwa simjui vizuri katokea wapi, majanja ujanja wake sana. Aliniambia bwana, leo nataka nije kufanya interview katika studio yenu, nikamwambia welcome. Maana yake mimi sana nakuja vipaji. Vipaji kama hivi mimi ndo navitafuta. Hata kama upo wapi mbali huko sana, upo Kigoma, mwisho wa lami, mwisho wa nini sijui unapaita huko, wewe njoo nitafute mimi. Njoo hapa mitaa Kariakoo, Aligoma RK. Wapi kunaitwa? Kariakoo, Agrey na Aligoma. Hapa hapa ndo studio zetu zilipokuwepo.
Oa oa, mbona unadanganya raia? Ni hapa Kariakoo Agre na Lekoma hapa ndichi. Unafika hapa hivi kwenye hii hapa ni aje ukinipigia simu hapo na kuelekeza chap. Imeisha hiyo jombe. So nawadanganya danganya raia.
Huyu jamaa upo bwana, nadhani mmemuelewa.